Kamili. Karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi, endelea kutuandikia maoni yako kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia endelea kutuandikia kupitia kwenye namba yetu ya 0683 802966. Asante sana Sax Boy kutokea ukurasa wetu wa YouTube amesema anatufuatilia. Anasema pia yeye ni msanii. Asante sana bana kwa kutufuatilia. Anaitwa Sax Boy Music.
Anaitwa Sax Boy au jamaa kwa hip hop huyu. Unajua mtu akijiita somebody alafu boy kwa mbele, huyo ni hip hop. Lakini kuna shishizo nini hizo
Anasema natamani je nifanye interview. Karibu sana.
na nani?
Yeye amesema tu hivyo. Yeye si msanii.
Aje kwa Rich Msafi.
Cheki kama Rich Msafi pale. Onyesha uwezo wako. Basi kuona Planet Bongo pale.
Ni mambo.
Haya bana, muda wa kutazama yaliyopo kwenye magazeti, na magazeti yameandika mengi kweli kweli.
Ndio. Jamani, magazeti kusema ule ukweli, taarifa kubwa ni ya daraja. Hakuna taarifa nyingine. Au kama vipi tuishie hapo tupige mziki? Taarifa kubwa ni daraja, ukombozi daraja Kigogo Busisi, taarifa iko.
Tupe jinsi wahariri walivyoandika, walivyobadilika badilika.
Labda vichwa vya habari. Nipashe anasema ukombozi daraja Kigogo Busisi.
Ndio.
Mwananchi, Samia atimiza ndoto. Uhuru, historia imeandikwa. Habari Leo wako wapi? Jamani, Habari Leo mpo? Habari Leo anasema ametekeleza. Sawa sawa. Mwananchi anasema imefungua biashara, imefungua fursa, unaweza kaita hivyo. The Guardian anasema daraja la Kigogo Busisi lilindwe. Kwa hiyo bwana, ni taarifa kubwa. Ukitaka kupata takwimu za hili daraja, urefu wa kilomita 3, pesa zilizotumika bilioni 718 na mengine mengi, pitia magazeti ya leo utapata na hiyo taarifa kwa undani zaidi. Sasa tuende kunako taarifa zingine.
Ndio.
Gharama za kupandikiza uloto ni milioni 75 tajiri. Uloto ni nini?
Wale tusina nini? Kiswahili sasa hicho ndio Kiswahili. Kuna
Kiingereza chake.
Kiingereza chake ndio sijui, lakini ni
Gharama za kupandikiza uloto kwa wagonjwa wenye tatizo la selimundu hospitali Benjamin Mkapa zimeongezeka kutoka shilingi milioni 50 hadi milioni 75. Hii wale wenye selimundu, zile seli zile. Hivi Exaudi, una habari kwamba eneo linalowaogopesha sana wananchi ni la afya? Yaani mwananchi usipompa barabara atapita kwenye matope. Usipompa daraja anaweza hata akaogelea.
Ila
Akiambiwa bwana una shida ya afya, kwa mfano figo, anatakiwa kufanya dialysis kila wiki mara 3. Dialysis moja ni 180,000. Kafanya utafiti wako, kaa na wananchi. Hakuna kitu ambacho wananchi wanamuomba Mungu awalinde kama kwenye afya, ndugu yangu.
Afya kweli.
Afya ina gharimu balaa.
Na kwa sababu huwezi ku postpone kwamba sitibiwi, yani huwezi, lazima uende.
Huwezi ukasema kwamba sitibiwe. Rafiki yangu mmoja juzi hapa, mke wake alipata shida ya uzazi wakati anataka kujifungua. Alimpeleka kwanza hospitali fulani. Huyo rafiki yangu anaishi Msumi hapo. Alimpeleka kwenye hospitali fulani pale maeneo ya Msumi. Ile hospitali wakamwangalia mke wake wakamwambia bana, hatumwezi. Wakamrifaa hospitali moja kubwa ya serikali. Sasa rafiki yangu alivyofika kwenye ile hospitali akawafuata wale tuseme wahusika wale hospitali, akamwambia jamani, mimi hapa ninawafahamu, gharama zenu nazifahamu, sintaweza, sintamudu gharama za hapa, mke wangu akijifungulia hapa, naombeni mniache. Wakamwambia usijali, andika barua kwamba hauwezi. Yeye akapata moyo, akaandika, bana, naomba mimi sintaweza kumudu gharama za hapa, kipato changu ni kidogo. Wakati huo wameshamchukua mke wake wakampeleka maeneo hayo ya kumhudumia. Sasa barua inaprosesiwa, akaingia moja kwa moja kwenda kumnini mke wake. By the time anaendelea na matibabu, Sawa eh?
Mm.
Mke wake akapata complication nyingi sana za masuala ya uzazi haya. Pata complication pale karibia siku 3 hivi. Kwa madaktari wakawa wanahangaika kuokoa mama, kuokoa mtoto.
Mm.
Akaja akapata, akajifungua kwa operation.
Mm.
Mtoto aliyezaliwa akaanza kupata complication mama akiwa ameshajifungua. Kwa madaktari wakaanza kudili na mtoto.
Mm.
Wakadili na yule mtoto, ilikuwa mshike mshike kweli kwenye grupu. Alikuwa anatupa update kila muda.
Mm.
Make hali ya mtoto sometimes kama anakata kauli anarudi.
Mm.
Unajua eh? Kwa zile mshike mshike na nini, baadaye mtoto akaja akakaa sawa.
Sawa.
Alivyokaa sawa mtoto, Jumapili iliyopita ile sio hii, ile iliyopita jamaa akaja kanisani akashukuru Mungu akatoa na sadaka.
Mm.
Kesho yake Jumatatu mtoto akafariki.
Mm.
Sawa eh? Sasa mtoto alipofariki, jamaa akaletewa bili 3,600,000.
Milioni 3.
3,000,000. Jamaa sisi tunamfahamu.
Mm.
Yaani ni mwananchi wa kawaida.
Mm. Kuipata ni ngumu.
Akaenda sasa akaambia uongozi wa hiyo hospitali ni kubwa tu ya serikali. Jamani, mimi nilisema.
Mm.
Wakamjibu, bahati mbaya ombi lako halikujibiwa.
Ah.
Unaona? Yaani wamjibu hivyo hivi. Bahati mbaya wakati unazungumza ombi lako halikujibiwa.
Kwa hiyo unadaiwa.
Kwa hiyo unadaiwa 3,600,000. Kusema kweli jamaa alipagawa.
Mm.
Unajua eh? Kwa sababu unazungumza 3,600,000 kwa
Kwa mtu ambaye tayari ana msiba vile vile ameshapoteza mtoto.
na msiba na nini. Akaambia mimi sina uwezo.
Mm.
Walimjibu hivi, kama hauna uwezo mke wako atabakia hapa. Na wakamuonyesha chumba ambacho watu wasio wanaodaiwa wanakalishwa.
Mm.
Kaambia unaona wale wana miezi 3. Na unakalishwa, haupewi chakula, haupewi shuka la kujifunika wala neti.
Mm.
Yaani unakaa pale mpaka umalize kufanya nini? Kulipa.
Mm.
Kwa jamaa karudi kwetu huku, tukaanza done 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 hapa na pale nini na nini. Changa changa tukajikuta tumefikisha kitu kama 1,000,000.
Mm.
Akapeleka, akaambiwa walau leta 1,200,000 tukuache uendelee kulipa deni.
Mm. Then.
Japokuwa alikuwa anasisitiza, mimi niliwaambia hapa sintaweza. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo jamaa akarudi tena kwetu hivyo hivyo, unga unga mwana, tukaja tukapata. Kwa hiyo amelipa 1,200,000 kupitia michango ya marafiki, omba omba kuna yani hiyo ni kumkomboa mke wake kutoka hapo, kwa sababu bado kila siku ilikuwa na mgharimu, lazima asafiri kwenda kwenye hospitali kupeleka chakula, kupeleka huduma fulani, kumbuka na operation na nini na nini.
Mm. Mm. Peleka chakula kwa mke wake.
Sawa. Sasa hiyo nimekupa tu story kwamba moja, ukikaa huko kwa wananchi huko chini, moja kitu anahofia ni gharama za afya ambazo watunga sera embo wajaribu ku.
Za afya eh.
Nimesikia hii ya gharama ya uroto serikali imeingilia kati kupunguza makali. Sasa kuingilia kati milioni 75, unadhani utatakiwa ulipe shilingi ngapi?
Mm.
Kwa mfano unasema serikali imeingilia kati. Gharama zilikuwa milioni 50, sasa hivi milioni 75. Jana ilikuwa ni siku ya Selimundu of course.
Mm.
Selimundu kwa kilugha unachojua ni sickle cell. Sasa fikiria huyo mchizi wangu mimi milioni 3,600,000 imekuwa na hajamaliza, na akaonyeshwa sehemu kama gereza dogo ambalo watu hawalipi wanawekwa.
Mm.
Akamwambia unaona wale, akaja akaniambia da see. Kwa bwana nikaona yani kuna namna watunga sera ya afya wajaribu kuangalia hii swala.
Mm.
Issue hii bwana ni kubwa sana sana sana.
Mm.
Tulishuhudia wakati Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa waziri alishawahi kupata taarifa moja ya mdada mmoja hospitali kubwa pia. Anasema mwili wa babake ulizuiwa. Akasema jamani, embu ongeeni naye vizuri.
Mm.
Sawa sawa. Kwa moja kati ya taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya Selimundu iko.
Sawa. Mm.
Sasa kunako Mwananchi kuna taarifa nyingine. Bwana, kasi ya wanawake kujifungua kwa upasuaji ni gumzo na kuna mikoa vinara imetajwa. Yaani kuna mikoa ambayo wanawake wao kujifungua kawaida kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi wanaona sio poa.
Mm.
Kati ya mikoa iliyopo, mkoa wa Dar es Salaam na Njombe zinaongoza kwa upasuaji wa kujifungua.
Mkoa ya?
Dar na Njombe, na kuna mikoa mingine imetajwa hapa na Mwananchi Ingia katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi ili ujue hii mikoa ukija kuoa kipaumbele ni operation kisu. Na baada ya hapa kuna kazi nyingine inahitajika. Hawa wanyonyeshi miezi 6.
Hivi eh? Ah, ni kweli, ndio.
Unajua hivi kwa nini hawataki kujifungua kwa sisi wanawake? Lakini mimi niulize. Wanadhani kwa nini wanatoa priority kwa upasuaji?
Sijawahi kupata
Unakwepa lakini maumivu ni yale yale.
maumivu, tena inawezekana ni mengi makubwa zaidi.
Yaani kuna mtu akifika, dokta mimi kisu.
Wengine wana kuongea na mmoja akasema wengine si taarifa moja hivi, wengine wanahisi kwamba inaweza ikamwacha kama alivyo. Yani inakuwa haimuathiri.
Oh, nimekuelewa.
Ni nani tu, lakini mimi naamini madaktari ndo atasema wewe hali yako utumie njia gani.
Nimekuelewa.
Kuna watu wanaomba kabisa kisu.
Wanalia. Mimi bila kisu jamani. Ngoja, hii mikoa tunashauri wataalamu wawapime vizuri akina mama wabaini kama wanapaswa kufanyiwa upasuaji. Nataka kauli ya daktari hapa. Nataka kauli ya daktari. Daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi Dr. Abduli Mkieyenge alisema kwamba watu wanapenda kujifungua kwa upasuaji ila kuna sababu mbalimbali. Alitaja baadhi ya sababu hizo ni mjamzito kupata uchungu lakini mtoto hatoki, na aliyebeba ujauzito wa watoto pacha ambao wamekaa vibaya. Unaona?
Aya, Juma Kadila anasema uloto ni nini? Uloto ni kama majimaji uteute ambao upo kwenye mifupa, unapandikizwa kwenye mifupa, na kazi yake wanasema kazi yake kubwa pia ni kuzalisha chembe chembe za damu ambazo ndio zina kazi mbalimbali mwilini.
Pandikizwa. Kwa watu ambao wana shida ya
Kwa hiyo kama imepunguka maana yake ndio unapandikizwa uloto. Wengine wanaita bone marrow, si ndio hiyo?
bone marrow.
Bone marrow. Ndani ya mifupa kuna sisi ambao tunakula kongoro, ile unapiga piga hivi ile unaifyonza ile ndio uloto wa ng'ombe ule.
Kongoro. Ile nyeupe nyeupe.
Sasa ule kwa binadamu pia upo, na ukikosekana kwa binadamu pia
Una jina lingine pia la kibabe zaidi.
ukikosekana kwa binadamu ni changamoto. Ndio maana unasikia upandikizaji wa uloto ndio huo maana. Ndugu yangu uliouliza hapo, hiyo ndio maana halisi.
Sasa Exaudi bwana, kuna taarifa njema inayokuhusu ambapo dawa ya kuzuia, sema neno kuzuia, sio kuponya, kuzuia, yani hii inakuzuia usipate.
Kuzuia.
Dawa kuzuia VVU sasa rasmi.
Sema kweli.
Hey.
Nimesema hivyo kama ni taarifa nilikuwa naisubiri kwa hamu.
Mamlaka ya chakula na dawa ya Marekani.
Ndio.
Sasa Marekani hadi ifike huko lini ndugu zangu?
Inakuja. Wewe siku hizi tunaifuata wenyewe. Kama ipo tunafuata wewe.
Kweli?
Kwanza nani chanjo ya corona ilifika kwa muda gani? Chap chap tu tukaagiza.
Ila ya corona si mkakati ule.
Hata hiyo kwa kimkakati ije chap. Ala.
Sasa mamlaka ya chakula na dawa ya Marekani FDA imeidhinisha sindano. Sasa jina la hii sindano mtanisamee,
Ina jina lake, nimeona jana wanaita Lenacapavir.
Lenacapavir. Hii ni kwa ajili ya kinga ya virusi vya ukimwi, na hatua hiyo imepongezwa na shirika la afya duniani.
Nasema na kinga 99.9%.
Sasa bana, hii ikifika Bongo,
Unapiga mara moja ndani ya miezi 6.
ikifika Afrika hii, yale madaraja unayozungumzia unakuta wapenzi. Sasa hautakuta tu wapenzi.
Itabidi siku moja tumtafute madaktari hao. Hamna mwaka ambao sijawahi kusikia kuna kitu kimepatikana kuhusu ukimwi.
Hata mimi hivyo vitu lakini hatuvioni mara.
Sijui vinaishiaga, lakini tafiti nyingi, kuna tafiti nyingi zinafanyika, unasikia sasa hivi imegundulika kinga ya aina fulani, lakini kiende kienda baadaye unaona kimya. Bila wataalamu watuambie huwa zinaishia wapi.
Hata kwenye malaria.
Lakini hiyo jana wanasema hata wataalamu wa afya wanasema ni miongoni mwa best, katika best ambazo zimewahi kupatikana kama kinga.
Hivi Marekani lilo nao wanapambana na ukimwi? Ndani ya Marekani.
Dunia nzima. Dunia nzima.
Bwana, niliona China
Sema sasa ndio hiyo imetoka hiyo. Nimeona uchambuzi mmoja wa taarifa moja kwenye chombo cha habari cha kimataifa inasema hiyo pia ni miongoni mwa zile dawa ambazo serikali ya Marekani haitaki ziende kwa yani katika ile zuio la kusambaza misaada na nini na nini na dawa za nini, na yenyewe pia ipo.
Kwa watu wengine. Zile dawa. Okay. Okay.
Inawezekana ikawa ngumu kama zile sera za Marekani hazitabadilika. Uchambuzi tu unazungumza, lakini kama chukua tahadhari ya mambo haya bado.
Kwa watu waendelee kuchukua tahadhari. Hivi unajua hapa ile ni kinga.
Na ile sio dawa, ni kinga.
Hivi unajua hapa Tanzania kuna kitu kinaitwa PrEP.
Kwa ajili ya
PrEP ni kwa ajili ya kujikinga kama unahisi uliingia eneo silo. Umelewa zako huko, umechukua mtu, baadaye unajiuliza kesho, ha! Huyu nimefika fikaje hapa?
Ni dawa au ni nini?
Dawa vidonge unapiga. Lakini sio mimi nashangaa vile vidonge sio maarufu sana. Nasikia wanapewa pewa sana watu ambao kwa maeneo hatarishi. Maeneo kwa mfano ndugu zako wanaosafirisha safirisha magari mbali mrefu haya. Fanya fanya kazi kwenye malania usiku haya. Zinaitwa PrEP. Yaani hizi unapewa kama unahisi saa 24, saa 24 kabla saa 24 saa.
Sehemu uliyokuwepo haikuwa salama.
Yaani hizi ni P2 za nani? Za VVU,
Za VVU. Kwamba tayari umeshafanya uasherati.
P2 zake.
Yaani uite hivyo ili utishe watu, sababu hii kitendo kikiita maneno mazuri watu hawashtuki. Ushafanya uasherati wako, unapewa kitu cha kukuhisi, cha kukukinga. Kitendo ukisema sijui tendo la ndoa, sio watu wanasema kitu cha kawaida.
Hilo sio la ndoa.
Ushafanya dhambi ambayo pamoja na kwamba ni dhambi pia na mambo ya dini atakwambia kuna sehemu utaenda ya motoni.
Unajua
Ina nani hivyo. Ni bora hizo zipo nadhani pia hata kwa kuna mashirika yalikuwa yanazitoa kwa haya makundi haya yanayofanya biashara ambazo ni haramu. Alikuwa akifanya pia hivyo kuwasaidia. Lakini mwisho wa siku jamani, vijana tuwe makini. Hizi taarifa za dawa zimepatikana sio nini bado hata dawa ikipatikana sasa kama dawa malaria ipo ndo usijikinge na malaria, hapana.
lakini bado malaria ipo.
Chukua tahadhari ili usipate hiyo malaria yenyewe.
Unajua umetumia neno uasherati vizuri sana. Kijana mmoja aliandika mtandaoni hivi, wachungaji hawajui tu wa makanisani wanapokuwa wanasisitiza kuhusu uzinzi, vijana tunatetemekaga sana yani.
Sana. Kweli.
Mchungaji kanisani, uzinzi mbaya, wacha uzinzi. Vijana unaambiwa wanajikung'ata pale, anasema anamaliza saa ngapi huyu? Umeona bwana eh? Sawa.
Ndio.
Bwana Ponda asema ataongoza wananchi kulinda kura. Sheikh Ponda Issa Ponda huyu. Kada wa ACT Wazalendo.
Juzi nilikuwa na mchinjita hapa nikamuuliza kuhusu huo mkakati wa kulinda kura unaanzaanzaje? Haya akasema tu piga kura kaa hapo hapo. Na ile takwimu wanasema wanazo kwamba wabunge waliowahi kwenda bungeni baada tu ya kulinda kura zao. Wanakutajia kina Mdee, kina nani enzi hizo.
Du.
Pia nyakati zinabadilika. Siwaogopeshi, lakini mazingira ya ulindaji wa kura pia
Aongei kwa upole na kwa hicho.
yani mazingira ya ulindaji wa kura ya misimu ya hivi karibuni. Lakini wenyewe wanasisitiza kwamba wao wanakwenda kushiriki uchaguzi na watalinda kura zao.
Okay.
Mbona jana wamemchukua nani yule mbunge aliyekuwa mbunge wa zamani CUF? Mbunge mmoja amemchukua jana.
Nimeona hata mimi nimeona.
Kutoka CUF, alikuwa mbunge zamani CUF.
Usajili unaendelea.
Baadaye kwa mgogoro na chama chake wamemnyanyua. Kati yao yakiendelea, chama cha upinzani Chadema kimezuiwa kufanya siasa na mahakama.
Du. Yani mambo ni mengi sana.
Tuendelee kuchambua magazeti sisi, ndio kazi yetu.
Sawa. Bwana Wasira asema anayesema namdai Rais Samia ameingia choo sio chake. We kama unamdai.
Waliomchukua ST jana ni nani? Mafuta. Mafuta ndo alikuwa mbunge CUF zamani.
Mafuta.
Sasa Sasa hivi kila mtu amdai, hamna mtu anayedaiana sasa hivi.
Hata mimi sidai.
Hizo na mtu alisema sikudai, hatukudai, lakini kidogo kwa mbali,
Kwamba
tunahitaji kwa mbali tunahitaji barabara hapo. Ya hatukudai. Ila kwa mbali kazahanati fulani kapatikane hapo.
unajua, okay,
Mpina amefanya watu waogope hata kudai vitu vya maana.
kwa mfano cheki katika gazeti la Mwananchi afu soma hiyo picha. Afu niambie kama wananchi wanamdai, wanadai.
Hii hapa tudai. Kwa mbali.
Wananchi wa wapi hao?
Hawa ni wananchi wakazi wa Mbagala.
Kilungule.
Kilungule, wakivuka daraja kuelekea kwa Mnyani kufuatia daraja kubwa kusombwa na maji ya mvua jijini Dar es Salaam. Hii picha imepigwa na rafiki yangu anaitwa Saidi Hamisi. Nimeona nimtaje sababu ni rafiki yangu.
Mnajuana Sasa wananchi kama bwana.
Saidi Hamisi.
Mi nadhani unajua labda unajua kiongozi wa nchi labda itafutwe lugha. Labda tuseme tunamdai, tuseme kwa mfano kama sisi wananchi wa Mbokomu, Moshi vijijini, Kilimanjaro, ile barabara ile inayotusumbua ile ambayo hatupeleki mazao mvua ikinyesha, tuseme tunamdai. Unajua juzi tumepeleka msiba mjomba wangu, magari hayajapanda.
Lakini
Tuseme hivi labda tutafute lugha ya kuongea na rais.
hivi kutokuwa na daraja sehemu ni swala la kumdai rais? Si ni swala la mamlaka za eneo husika kutengeneza mazingira ya fedha yanayopatikana hapo kujenga daraja.
Sasa si wanasema pesa ametoa.
Ndio maana nimesema hao wanasema pesa ametoa, kama tunaamini kwamba hawasemi sahihi, kwa nini sisi tunataka tumdai yeye?
Wao ndo wanaosema. Kwa sababu akienda kuzindua wanamwambia hivi, mheshimiwa, umetoa hela zimekuja hapa na kuna nyingine unataka utoe ziende pale. Sasa watu ile wamechukua kama bwana mama, kwa sababu alianzisha, kumbuka kuna watu wameanzisha mama hatukudai. Sawa? Wale watu walianzisha mama hatukudai wana mantiki yao.
Basi tutafute lugha nyingine ya kuomba vitu viendelee.
Ndio maana nasema tutafute lugha nyingine. Kwa mfano sisi hapa wananchi wa Moshi vijijini, kata Mbokomu, Mahoni, Fukeni, ile barabara. Sasa hatusemi tunamdai, tumuombe. Tuombe kama atapata hela.
Basi tofauti na mama tunakudai, basi tunaanzisha kampeni yetu ya mama tunaomba.
Tunaomba kama kuna hela, sawa?
Kwa mbali.
Kama kuna hela. Kwa sababu unajua mimi nazungumzia hii barabara. Hii barabara inaelekea katika eneo ambalo lina mti mrefu kuliko miti yote Afrika. Hii lugha ninayokuambia unaielewa? Yaani kule kwetu sisi kuna mti mkubwa kuliko mti wowote Afrika. Na of course kuna taarifa ukifuatilia zinasema ni mti mkubwa kuliko yote duniani.
Afrika.
Yaani mti.
Hata ndege nikauone kabla hawajaukata.
Unaelewa? Yaani hiyo huo mti unakatiza kwetu, lakini Exaudi hakuna barabara. Ni eneo ambalo lingeingiza pesa nyingi sana serikalini. Achana masuala ya kuhangaika Kilimanjaro, achana masuala ya, yaani kuna mti unapatikana si kijijini kwetu kule. Ni mti mkubwa kuliko taarifa za uhakika unazidi mti wowote Afrika. Yaani Afrika nzima huo ni mti pekee mkubwa, mrefu, mnene.
Na barabara ya kwenda huko ni
Ile barabara ndugu yangu kutoka pale kwa Mzee Ndesa Pesa kwenye zile frame pale Kiboroloni pale Msumbiji wanaita, kupanda juu kule barabara haifai, ile barabara mbovu, barabara kukiwa na jua ina vumbi, kukiwa kuna mvua ndio Mungu wangu, yani hata usiombe. Sasa hii barabara mimi toka nimefika kule mpaka leo waliweka moram shwa zinafyeka na nani.
na maji.
Sasa ile pale ikijengwa ile kufika kule juu, serikali itapata pesa nyingi sana za watalii. Sasa hii mama si hatumdai, hii tuseme hivi, tunaomba kama kwa mfano kama atapata hela akumbuke pale.
Sawa, na mimi pia sisi pia hatudai pale Vunjo. Lakini kama tupatikana kaela paweke kamradi kamaji pale, watu wasinunue maji ndoo 800 au 600.
Ila Pale Vunjo.
Pale unajua pale mlipofika siku ile pale maji dumu 600. Pale mkikasi mnaona mlima kwa mbali.
Bwana.
Pale maji yananunua 600 na bomba tunazo majumbani mwetu kote, lakini hamna maji. Unapita mwaka wa pili sasa.
Unajua pale Same mama alipeleka maji mpaka hayati Mzee Msuya alikwenda na baiskeli, sawa, akiwa naumwa. Yaani Mzee Msuya alikwenda kuhakikisha maji yameenda kweli.
Nakumbuka.
Kwa sisi pale sisi hatudai. Sisi Vunjo hatudai chochote, lakini Tunaomba tu maji wakazi wa Mwika Kusini ile kote ile.
mnaomba.
Zamani tulikuwa majumbani huko tunatengeneza paka bustani za mboga mboga nini, sababu maji uhakika.
Sasa hivi kuna balaa.
Siku hizi mtu hali mchicha mjomba. Unapandaje mchicha wakati maji ya kuoga yenyewe inabidi uyatafute ndoo 600? Kwa hiyo hakuna. Ni kazi sana. Yaani kinachouma ni kwamba sio kwamba maji hamna.
kwa kweli Maji hapo.
Yaani kinachouma ni kwamba unakuwa hauna maji Kilimanjaro, yani hauna maji afu upo Moshi Kilimanjaro.
Moshi, okay.
Yani huu ni uzembe wa mtu, sio kwamba yani kwamba ni hali ya ukame, ni watu tu wameshindwa kufanya kitu.
sio
Kwa hiyo jamani, sisi hatudai, lakini sisi tunaomba tu. Tarudi hapa kwa ajili ya lenzi. Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Tarudi hapa kwa ajili ya kufahamu yaliyojiri kwenye lenzi. Maoni yako andika kupitia 0683 80 29 66. Claudi Mtei, Samson Charles, Abel Kilumbu pia anakuja hapa kwa ajili ya kazi ya lenzi.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
88.1 EastAfricaRadio, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Dar es Salaam.
Together tunawakilisha.
This is EastAfricaRadio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
All hits.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala. Anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
We got the DJs.
Blazing it up. This is DJ Summer TZ.
DJ Summer, roll it up.
DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio, DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
The feeling of good music.
EastAfricaRadio.